Crazy Rocket now available on PMBet.
Yaani inaitwa gusa achia tutafute hat-trick.
Zimemalizika. Eh.
So twende kwao, yani gusa achia tutafute hat-trick.
Ah, sasa hivi imebadilika. Ah. Tutafutia
Yaani manusura unasema. Yaani dakika kama pengine tungekuwa kuna dakika nyingine leo Ibrahim Bacca angepiga hat-trick yake, tulikuwa tunatafuta kwa sababu sasa hivi operation yetu kila mechi mchezaji aondoke na mpira. Kwa hiyo tuchukue fursa hii kuwaambia mashabiki wa Yanga kumradhi, mechi ya leo hamna hat-trick, tumepata goli mbili, goli ambazo Ibrahim Bacca anafikisha kuwa na goli 5. Kuna watu wana magoli 5, wana penati, wamechinja kuku, wamepika na mapilau, vigelegele kibao. Sisi magoli 5 anayo beki na tunaendelea na maisha mengine na tunatamba nayo.
Na mnatamba nayo. Umemaliza mechi bila kuruhusu bao, nikiwa na maana clean sheet.
Clean sheet. Sio kila timu inaweza kufanya hivyo. Sio kila timu inaweza kufanya hivyo.
Ukiwa na maana gani hapo sasa Movich?
Yaani ni timu chache sana unaweza zikakusanya magoli mengi lakini zisifungwe. Unajua mechi iliyopita nilikwambia, mechi iliyopita ilikuwa mechi yenye pressure sana ya kuwatuliza wachezaji lakini kuleta amani kwa mwalimu kwamba kuona ile mfumo wake wa kukimbia sana kwa wachezaji unaingia. Kwa hiyo tumepata matokeo. Sasa hivi kila mchezaji anacheza kwa kujiamini. Umeona leo tumeanza na mabeki ambao wote ni Watanzania wazawa kuanzia namba 2, namba 3, namba 4, namba 5. Inamaanisha kwamba kila mchezaji sasa hivi yuko tayari kwa ajili ya mechi ambazo zinakuja. Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kizuri na tunaendelea kuisupport timu yetu, lakini kikubwa kufanya rotation ya wachezaji.
Halo.
Mwalimu aliondoka alitukamisha kwa sababu alikuwa na kundi fulani ambalo wakikosekana ama wakidrop viwango vyao timu inakuwa inapata shida sana. Lakini leo umeona Faridi Musa baada ya muda mrefu lakini kaanza kacheza vizuri sana. Kibwana amecheza vizuri kweli kweli, kwangu mimi moja kati ya namba 2 ambazo zinaendelea kunikosha. Kwa hiyo so far tunatamani kuendelea kuwaona wachezaji wakiwa wanabadilishana badilishana pale.
Wapi huko kaka?
Kwa namna ambavyo Movich umezungumza hapo, tafsiri yako ni kwamba huenda mwalimu aliondoka kuna mahala palikuwa hapapo sawa.
Sasa
Yes, alikuwa na kundi la wachezaji ndio wao wao. Yaani wametupa matokeo ni kundi moja.
unakufahamu huku nyuma ya uwanja?
Kwa hiyo wengine walikuwa hawawezi kufanya vizuri.
Huu uwanja uliopo nyuma yake unafahamu?
Kwa hiyo kwa kuona kitu ambacho leo kimefanyika kwangu mimi naamini ndio ambayo timu inabidi iwe, yani timu inabidi kila mchezaji aweze kucheza katika kiwango ambacho ni kizuri zaidi.
Ehe, sawa sawa.
Na Movich umemzungumzia Faridi Musa.
Njoo huku, njoo kwenye barabara ya zege huku.
Nataka tuzungumzie kwa ufupi namna gani ambavyo umemshuhudia leo alipocheza dakika.
Leo amecheza vizuri sana, amecheza vizuri sana. Umeona Faridi Musa ni mchezaji ambaye anacheza direct football, Musa achia twende, ndo mpira wake. Anachukua mali, anaweka chini, anasogea pembeni, anaenda kushoto, anaenda kulia. Hana pressure japokuwa ametoka katika majeruhi ya muda mrefu sana, lakini haimaanishi kwamba yeye ni hawezi kuendelea kustahili kucheza pale. Kwa hiyo ameonyesha kiwango kizuri na tutaendelea kumtumia kwa sababu umeona kama hivi ratiba zimekuwa yani zimekuwa ni ngumu sana. Tumetoka kucheza juzi, leo kesho tunasafiri kwenda Dodoma tena, Jumatano tuna mechi. Kwa hiyo ratiba zimekuwa imebana. Kwa hiyo lazima uwe na wachezaji ambao wote wanaenda kuperform katika kiwango ambacho ni kimoja.
Movich, nyie mnashinda lakini mtani wenu pia naye anashinda. Nyie mnashinda lakini kwa upande wa pili, nikiwa na maana upande wa mtani wako pia nao wamekuwa wakipata matokeo. Jana umempiga mtu goli 5-0. Kwenu aliwatishi 5-2.
Sio 5-0. Haya.
Kwenu aliwatishi pengine kuelekea katika mbio za ubingwa kutetea taji lenu?
Sisi ni mabingwa watetezi. Tunacheza katika sehemu yetu. Sisi tunachoangalia ni namna ambavyo mwalimu anaendelea kufanya vizuri na timu yake. Wao waache washinde na sisi tunashinda. Lakini tunachostahili ni kwamba tutafute pointi alama nyingi zaidi ili kuwa bingwa kukusanya alama nyingi. Kwa hiyo kwangu mimi haiwezi kututisha kwa sababu namna ambavyo tunaangalia wapinzani wetu, naamini sisi tuna timu nzuri zaidi na bora kuliko wao. Ni jambo la muda, yani ni jambo la muda. Sisi tulitetereka, si bado pointi moja.
Kule wamefanya maingizo ya wachezaji wapya, kuna Elie Mpanzu Kibisawala ambaye jana ameuasha.
Na sisi maingizo yetu si bado hujayaona. Hiki kikosi ni kile kile, bado kuna maingizo mengine mapya. Kwa hiyo itafika muda, mpira miguu ni mpira wa wazi. Kumfunga Tanzania Prison si jambo si jambo rahisi. Walifungwaga wao kama unakumbuka goli 2 pale Morogoro. Sisi tumetoka kucheza na hizi timu ambazo ni ngumu kweli kweli, ni timu za jeshi. Unajua namna ambavyo wanapambana, lakini tunaenda kupata alama tena za magoli mengi. Lazima ushukuru kwamba timu yako inaendelea kukua kiasi gani. Kwa hiyo kwetu sisi tunapambana na timu yetu. Ya kwao waache washinde 10-9 ni ya kwao. Ila nikwambie iwe jua iwe mvua, Yanga tunaenda kutetea ubingwa.
Nikushukuru sana.